Naam, ladies and gentlemen, kwa wale watazamaji wenye mmekuwa mkinifuatilia kwa hizi story nimekuwa nikiwaletea, ladies and gentlemen, kuna story nimeweza kufanya hapo nyuma kuhusu Quickmart Supermarket na jinsi ambavyo watu wameweza kupokea hiyo story. Wameweza kukasirika sana na wengi wamenitukana, wengine mpaka hata wamethreaten wakaniambia, "Jackson, hata kutoka leo hatutakuwa tuna watch story zako, hata tumeenda. In fact hata tukutaki umbwa wewe." Nimetukanwa, nimeitwa majina makubwa makubwa kwa sababu tu nilianza kwa kusema ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo Rigathi, ndio huyo, watu wa miili zinaingizwa kwa supermarket ya Quickmart, ndio hizo Rigathi Gachagua. Yani because tu nimesema hivyo, ladies and gentlemen, kuna watu wenye ambao walisikia tu ninasema ndio hizo, ndio hizo miili zikiingizwa zinarushiwa kwa dirisha, na watu wakakimbia tu kwa comment section wakanitusi na wakaenda. Hata they didn't even listen to what I was trying to say. Unaona, they didn't even want to hear the context of my story. Unaona, kwa sababu hauwezi ukaelewa kitu kwa kujudge by the cover. Wakati unasikia tu mwanzo wa kitu unajaji, unajua tu sasa huyu mtu ana attack Rigathi Gachagua. No guys, I wanted you muone kweli kama kuna mwili inaingizwa pale kwa hiyo Quickmart. Nilikuwa nataka muone kabisa hiyo ni mwili ama hizo ni magunia, kwa sababu guys, mimi macho yangu, according to me, mimi nilikuwa naona wale ni vijana wamebeba magunia, na hizo magunia ndizo walikuwa wanatumia kusomba nazo mali kwa Quickmart wakibeba, kwa sababu ukiwa na gunia kubwa utupe ndani electronics, utupe ndani maunga, utupe ndani mapombe, ni rahisi kubeba kuliko kubeba vitu tano kwa mkono, unanielewa? Lakini sasa kumbuka wakati Quickmart ilisemekana miili zimepatikana kule ndani, Kipchumba Murkomen alikuja na akaweza kuonyesha Wakenya ID 28, akasema ya kwamba huku ndani kuna watu 28 wamepatikana wakiwa wamekufa, unaona. Lakini hao watu baada ya kuobserve, baada ya DCI kukuja kuchunguza hizo miili, wamegundua kwamba hizo miili si fresh, ni miili ambazo zilitolewa mahali zikaletwa zikatupwa mbali pale ndani, ndio ionekane kwamba ni polisi wameua. Hiyo ni ripoti kutoka kwa polisi, unanipata? Hiyo ni ripoti kutoka kwa polisi. Walisema hizo miili sio fresh guys, nataka mnisikilize vizuri. Na wakalinki hizo miili na Rigathi Gachagua, wakasema ya kwamba hizo miili Rigathi Gachagua ndio aliweza kulipa watu waweze kuzileta pale ndani, ndio isemekane ni polisi wamewaua. So Rigathi Gachagua sasa hivi hata anafaa kuwa anashikwa, afungiwe, aweze kujibu ni kwa nini alileta kwa supermarket ya wenyewe watu wamekufa na aliyetoa wapi wale watu, unaona? So guys, nilikuwa nataka tuangalie hii kitu na tuchambue pamoja na nyinyi. Munisikilize mpaka mwisho wakati nina analyze, kwa sababu hata baada ya kuanza nilisema vizuri, nikasema hii supermarket ya Quickmart inatuona sisi matako sana. Kipchumba Murkomen anatuona sisi ni watu wajinga sana, kwa sababu baada ya Quickmart kuweza kurealize ya kwamba wamemess, waliweza kutoa barua wakasema ya kwamba kwa supermarket yao hakuna mwili hata mmoja ilipatikana pale ndani, hakuna mtu yoyote alikufia kwa hiyo supermarket yao.
Wanadhani si bongo lala.
Hiyo ni statement kutoka kwa Quickmart supermarket, unaona. Lakini ukiangalia Kipchumba Murkomen, wao walisema ya kwamba watu 28 ndio wamekufia pale, na pia vile vile kuna raia wengine wengi ambao waliweza kusema ya kwamba watu wenye waliona huko kwa hiyo supermarket asubuhi wakati walifungua walikuwa watu zaidi ya 50. Wengine pia wanasema walikuwa watu 70, na wengine pia hata kuna kijana mwingine aliweza kuhojiwa na Geoffrey Mosiria, gatuzi mkuu wa katibu la Nairobi, aliweza kuhojiwa na akasema ya kwamba hao ndio waliweza kulipwa na Sakaja waweze kutoa hizo miili pale kwa supermarket. So hizo pesa alikuwa nazo 1800 ni malipo yenye walilipwa kusaidia polisi kuweka hizo miili kwa gari na kwenda kutupa huko City Mortuary. Unanielewa? So kwa media, kama wewe hujakuwa kwa mtandao na hujakuwa ukifuatilia news, hauwezi ukaelewa. Na ndio kwa maana sisi tuko hapa kuanalyze na pia vile vile kujaribu kujiingiza kwa kiatu ya government. Unajua saa zingine pia ni vizuri pia tunaingia kwa kiatu ya government, tunajaribu kureason vile government ina reason. Na alafu pia baada ya kuingia kwa hiyo kiatu tena tunaingia pia kwa kiatu pia ya raia, tunajaribu kureason na raia. Ndio ili muelewe. Msikue tu ati wakati mnasikia tu oh ndio wao, ndio wao mwili, ndio wao mwili, wewe ushakasirika. Na hivyo ndio mlifanyanga wakati Uhuru Kenyatta aliwaambia mchague Raila Odinga. Uhuru alikuwa anajaribu kuwa explainia kwamba huyu mtu ni mwizi na mkimchagua mtakuja kulia. Huyu mtu hii time tumefanya naye kazi amekuanga tu akiiba.
Na ndio niligundua nikaamua kuita Raila nisaidie kufanyia Wakenya kazi. Na wakati huyu mtu aliona nimeshikana na Raila Odinga, akakimbia kwa Wakikuyu akaanza kuambia Rigathi Gachagua tushikane, tuambie watu ya kwamba Uhuru ni mubaya wakiwa na Raila Odinga. Na kwa sababu Wakikuyu washajuanga tu Raila ni Mjaluo na hajatairi totigiavo ni Ajaruo. Sasa hata saa hii wakati Rigathi Gachagua anakuja kuwadanganya kwamba ati ni Uhuru ama ni Ruto ndiye alimdanganya aseme Uhuru ni mbaya. Sasa nikuulize, sasa hivi Gachagua ana kampeni anataka mumchague kama president, na nyinyi pia mnasikiza tu uongo yake. Hizo miili wakati zilitupwa pale kwa Quickmart supermarket, sio Rigathi Gachagua alitupwa pale ndani. Mimi nimewaexplainia kwa hiyo video nikasema vizuri, ni watu walipigwa na tear gas kupindukia mpaka wakasuffocate wakakufa, na polisi kujitoa kwa noma, lazima wangedanganya vitu kama hiyo, kwa sababu hii serikali ni ya uongo. Hakuna kitu yenye hii serikali nasemanga ya ukweli. Hii serikali ni ya mikora, mlichagua wezi. Ruto alikuwa inasemekana ni mwizi kutoka kitambo, hata before akuwe president, lakini nyinyi mlimchagua mkasema huyo ndio mnataka. Wafarisayo wakati walikuwa wanasulubisha Yesu Kristo, walimpeleka huko kwa Pilato, wakasema Pilato, huyu mtu anajifanya Mungu. Pilato akauliza Yesu maswali mpaka Pilato akaamua kuambia kwamba mimi sioni makosa ya huyu mtu, na wakasema hapana, wachilia mwizi, sulubisha huyu mwanaume huyu Yesu. Na kwa sababu yeye halisikiza mambo ya watu, akaamua kunawa mikono akawaambia, mimi kwangu sijaona makosa ya huyu mtu, lakini kwa sababu mnasema nimsulubishe na pia vile vile tuweze kuwachilia mwizi, tutawachilia mwizi na tusulubishe Yesu. So wakati Ruto alipelekangwa Hague kwa sababu ya kuchomea watu kwa kanisa huko Kiambaa, wakati huo Rigathi Gachagua inasemekana alikuwa chief kwa hiyo area. So Rigathi Gachagua alijua vizuri kabisa kabisa Ruto alishiriki katika kuchomea watu kwa kanisa, na watu walichomewa kwa kanisa walikuwa Wakikuyu. Lakini wakati walitoka Hague, baada ya wale mashahidi wenye walikuwa wanafaa kutestify against them kuuliwa wote, hiyo kesi iliwekwa aside, wakarudi Kenya na Uhuru Kenyatta. Na niko na hakika Uhuru Kenyatta hakuua. Uhuru Kenyatta hakuna mtu yoyote aliua, na kama kuna watu walikuwa naua, walikuwa naua in the name of Uhuru Kenyatta. Uhuru, kulingana na vile mimi nimekuwa nikimfuatilia, Uhuru hakuua. Hata wakati Maraga aliweza kusema election irudiwe baada ya kura kuibiwa, watu walianza kuuawa, watu walianza kuuawa, watu walikuwa wanapatikana na mabagu huko Lake Victoria wakiwa wametupwa, watu walianza kuuliwa mpaka Uhuru akasema bwana, wacha tu tuachane na hii kitu bwana, wacha tu tuachane na hii kitu. Ruto akamwambia tuachane na nini? Mnataka kuniambia mkusikia Ruto akisema ya kwamba ati karibu ampige kofi isipokuwa tu ni vile ni rafiki yake, tuachie hii kitu. So the same words zenye Ruto aliweza kutumia wakati ule ndizo the same words zenye Ruto sasa hivi anatumia wakati ako president. Nyinyi mnataka President Ruto aresign, na Ruto naye anawauliza mimi niwachilie kitu, nyinyi ni kucheza mnacheza. Ruto, wacha nikuambie, kama kuna mtu anajua kucollect tax, mwenye anajua kugenerate pesa kwa serikali ni Ruto. Ruto wakati aliingia alipata serikali ina generate pesa kidogo sana, iko na shida ya pesa. Hata kuiba huwezi iba vizuri kwa sababu pesa zenye serikali ina collect ni kidogo. So Ruto akaamua, my friend, twika hao watu tax, twika hao watu tax. Ruto akatwika watu tax proper. Wakati Uhuru Kenyatta alichukua uongozi kwa Kibaki, mafuta ilikuwa ya petroli ilikuwa inachezea 80. Uhuru akakuja wakishirikiana na Ruto wakapeleka mpaka mafuta ikapanda ikafika 125, 130. Lakini Uhuru tunaelewa vitu zilianza kuharibika wakati wa corona. Yeye tunaweza tukaelewa, na bado wakati huo maisha ilikuwa rahisi. So you can imagine kama Uhuru aliweza kutoa subsidies, watu Kenya maskini walikuwa wanaenjoy, hata kama huko juu watu wenye wako na pesa wanaumia, watu wa chini at least walikuwa wanaweza kukula. Lakini Ruto alipoingia, M-Pesa tax ikaongezwa, ku withdraw pesa ikaongezwa, mafuta ilikuwa 130, sasa hii iko petroli inachezea 170, 180 huko. Hizo pesa zote zimeongezwa hapo. My friend, ukienda kwa supermarket, my friend, utalia. Utalia, enda uangalie bidhaa, mafuta ya kupika mboga kitu ilikuwanga 60 bob. Saa hii mafuta ya kupika mboga kilo moja tunauziwa sijui 280, 300. Lazima uende ununue vitu zenye ziko karibu ku expire ndio upate ziko kwa offer ndio uuziwe. Mafuta iko karibu ku expire Ina expire in the next 2 months, 3 months. Hizo ndio vitu zinawekwa kwa offer. So saa hii ndio uweze kupata vitu bei rahisi, lazima uende kwa masupermarket upate vitu ziko kwa offer, vitu zenye ziko karibu kuharibika. Lakini vitu fresh, my friend, uuziwe na bei ya kutupa. Una kichaa nini? Una kichaa nini? Na hizi vitu zote, wacha nikuambie, wakati Uhuru alikuwa anaambia Wakenya, alikuwa anawaambia inywe ma inywe nimukarira nimukadirikana manyeda muthaithama gaima inywe munacheza na moto na mutaumia, munacheza na moto na mumeumia.
The voice that's ringing in my head is Uhuru akisema Muritema. Like you rewatch that video and you can tell. You can tell alikuwa anajua. Because it's not looking.
Umeharibu uchumi wa Kenya. Ni uongo ama ni ukweli? Rais Uhuru Kenyatta, wachana na sisi.
Kuna haja ya matusi jameni. Kila mtu including myself ako na uhuru wa kupigia debe yoyote ambaye anataka. Kwa hivyo unapigia huyu, mwingine anampigia huyu, mwingine anapigia huyu, uamuzi utakuwa wa wananchi. Kuna haja ya matusi, kuna haja ya kuingilia watu. Nikikujibu kwa sababu umesema mambo ya uongo, kuna haja ya kuambia watu nataka kukuua. Si mumenitusi karibu miaka 3, kuna mtu amewaguza. Hiyo miaka 3 si nimekuwa kwa kiti, si nilikuwa na uwezo, na sina uwezo ndio niko na time ya kukutafuta. Piga stori yako, uza sera zako, wachana na mimi. Mimi nafanya kazi yangu nimalize, nyinyi muende muombe kura. Wananchi wakiwapatia sawa, wakiwanyima twende nyumbani pamoja. Shida iko wapi?
Umekuja umeniwekelea makesi ya uongo. Umekuja umeninyang'anya pesa yangu. Sasa baada ya kufanya hiyo yote unatisha mimi ati nitajua yeye ni rais wa Kenya. Mimi Rais Uhuru Kenyatta nakuomba nikiwa hapa Nyeri, usiue sisi vile baba yako aliua JM Kariuki. Mimi nakuomba. Mimi nakuomba. Na rais, kama lazima uue sisi, utuue wiki hii, hii watu watakuja kuzika sisi. Ni nini unauliza sisi? Unakasirika tunaenda nyumbani. Si ulikuwa unajua iko kwa katiba lazima uende nyumbani? Makasiriko ni ya nini? Wewe ni tajiri. Hii reli hii ulijenga hapa ukafukuza watu wetu hapa kwa barabara. Inabeba mafuta ya familia yako kupeleka Nanyuki. Na hakuna mtu ile reli inasaidia 100%. Unanyanyasa wakulima ya maziwa na unanyanyasa wenye kununua maziwa. Wewe pesa tuliwashiwa hapa na Mwai Kibaki. Ulichukua pesa yote ukaficha ng'ambo huko Panama Islands. Ulisema ukitoka ng'ambo utatuambia hiyo pesa ulibeba kwa nini. Imekuwaje miaka 2 umerudi rais na hujasema kwa nini ulichukua pesa Kenya tuliwachiwa na Mwai Kibaki ukaficha huko ng'ambo? Mimi nakwambia rais, wewe baba yako alichukua mashamba ya Mau Mau. Hiyo mashamba ndio unaringa naye sasa. Shamba ya Gechea ilikuwa ya Mau Mau mkanyakua. Shamba ya kahawa mkanyakua. Nataka tukuambie rais, wachana na sisi. Wewe enda nyumbani ukapumzike. Rais, nimesikia ukilalamika hata tunakutusi. Hakuna mtu ametusi wewe. Tukikwambia unga ni 230 ni ukweli ama ni matusi? Tukikwambia uliwacha watu ya Mount Kenya wale walikuchagua ukarogwa na Raila Odinga ukatuacha, ni ukweli ama ni matusi? Tukikwambia Kibaki alikuachia Kenya imesimama miaka 10, umeharibu uchumi wa Kenya, ni uongo ama ni ukweli? Rais Uhuru Kenyatta, wachana na sisi. Siku ulienda ukatuacha ukaenda Kisumu, tulipata baba anaitwa William Samoei Ruto. Saa hii wewe iko Kisumu, tuko hapa na William Ruto. Huyu ndio baba yetu, ndio kiongozi wetu, ndio anatuelewa, ndio tunapenda na ndio tutapigia kura. Tumesikizana? Finally, I want to tell the system and the deep state and President Uhuru Kenyatta, you don't seem to understand what is going on. These people of the mountain are not electing William Ruto because he supported you. No. These people of the mountain are not supporting you because he appointed Rigathi Gachagua as running mate. You have been trying to assassinate my character, to discredit me, With connivance with the press, so that the people of Mount Kenya can leave William Ruto. The support of William Ruto in Mount Kenya has nothing to do with appointing Rigathi Gachagua as his running mate. It is because the people of the mountain believe in him, they trust him, and they are sure, and they have stayed with him. He has been with them, they have understood him, and they are convinced he has a plan to change their lives by bringing economic liberation. So even if you discredit Rigathi Gachagua, you are wasting your time. Not a single vote will be lost. Hata muandike magazeti, hata mfanye nini, kura ya William Ruto hapa kwa mlima is intact 98%. Tumekubaliana? Ali, Rais, tunakuomba kwa heshima. Umebaki siku 8 kuja hapa Sagana State Lodge na ukuja na makaton, uchukue vitu yako utoke uende. Wachana na sisi. Wachana na sisi. Wewe rais umeita mkutano pale Gicheha, ukaita wazee hapo, ukasema Rigathi Gachagua atajua wewe ni rais wa Kenya. Ukatisha Moses Kuria, ukatisha Ndindi Nyoro, ukatisha Kimani Ichung'wah. Rais, mimi nakuomba, mimi Rigathi Gachagua nimekusaidia mwaka 20. Wewe nilikutoa kwa baa, nikakuunda mpaka ukakuwa rais. Miaka hii yote nimekusaidia. Wewe umekuja kutuumiza. Umekuja umeniwekelea makesi ya uongo. Umekuja umeninyang'anya pesa yangu. Sasa baada ya kufanya hiyo yote unatisha mimi ati nitajua wewe ni rais wa Kenya. Mimi Rais Uhuru Kenyatta nakuomba nikiwa hapa Nyeri, usiue sisi vile baba yako aliua JM Kariuki. Mimi nakuomba. Mimi nakuomba. Na rais, kama lazima uue sisi, utuue wiki hii. Hii watu watakuja kuzika sisi. Ni nini unauliza sisi? Unakasirika tunaenda nyumbani. Si ulikuwa unajua iko kwa katiba lazima uende nyumbani?
Heri ule mtu mwenye anakufanyia kazi vizuri kuliko ule mtu mwenye anakuuma hivi akipuliza, anachukua tano anajiwekea, anachukua hii tano nyingine anawekea mwingine, huko anakudanganya venye yeye ni mzuri. Heri ule mtu mwenye ambaye anakuambia ukweli na ukweli inadumu. Uhuru waliona watu. Sasa hivi kuna baadhi ya Wakikuyu wenye sasa hivi wamerealize makosa yenye walifanya. Na kuna baadhi ya Wakikuyu tena bado still they want to repeat the same problem. Sasa hivi Rigathi Gachagua amekuja kuambia kwamba nilidanganywa. So Rigathi Gachagua amekuanga PA wa Uhuru for 5 years. Ameishingi na Uhuru, anajua siri za Uhuru za nje na ndani. Lakini yeye ndiye alikuwa anatembea akiambia watu wenye Uhuru Kenyatta ni wauaji, ni wezi wa mashamba. Rigathi Gachagua ndio alikuwa anasema. Na sasa hivi Rigathi Gachagua wakati ametupwa nje na Uhuru Kenyatta na Ruto nilisikia juzi akisema hapa ati Rigathi Gachagua alikuwa amemwambianga ampatie 10 billion. Ati kuna mambo zake anataka kufanya. Sisi sasa hivi tuko kwa kiti. Ruto akamwambia 10 billion nitakutolea wapi? Utanipatia. Si mimi sasa hivi president na tumeshachukua kiti, lazima tuibe. Ati Ruto akakasirika akamwambia yeye itawezekana. Na hapo ndio grudge ikaanzia. Akaona huyu mtu anapeleka nchi mahali pabaya, akamtupa nje. Sasa juu alitupanga Rigathi Gachagua nje, ni uzuri gani yenye sasa anatufanyia hii yenye angekuwa na Rigathi Gachagua ingekuwa wazi. Isipokuwa tu mashida tupu ndio tunaona. So Wakenya, wakati mtu anajaribu kuwaelezea kitu, saa zingine mnasikiliza. Wachangeni tu kuona kwa sababu ati Rigathi Gachagua alifutwa kazi akatupwa nje. Let me tell you, sasa hivi mkitaka tena mchague tena Rigathi Gachagua kwa sababu ya sympathy, huyo sasa ndiye atawapeleka mahali pabaya. I'm telling you. This is not the right time sasa hivi kuweza kuongozwa na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ako after revenge. Ako after revenge. Na akiingia ndio mtajua mjui. Hizi pesa unaona wanatumia kwa makampeni na siku za kampeni hazijafika. Hizo pesa whether you like it or not, wakati watakalia hiyo kiti lazima watarudisha. Mumeona na Ruto walikuwa wanatembeanga kila mahali kwa kila town akipatia watu, akiempower wa mama mboga, alikuwa na empower watu bwana, alikuwa anapewa mama pesa za biashara. Huyu Ruto before akuwe president, my friend, amefanyia watu miradi mingi sana. Na hiyo ndio ilifanya Wakenya wakakuwa wajinga, wakasahau ya kwamba huyu mtu ako na kesi mingi sana mbaya mbaya. Wakampatia, na walipompatia saa hii wanaumia. Kumtoa kwa hiyo kiti sidhani kama mtamtoa, na yeye anajua nia yenu ni kumtoa kwa hiyo kiti, hataki kutoka. Ndio maana anaekelea Rigathi Gachagua aliua watu, kwa sababu anajua Rigathi Gachagua ndiye anafurahia wakati Ruto anaumia, wakati Gen Z wanapora mali za watu wakiuliwa. Rigathi Gachagua anafurahia kwa sababu anatumia hiyo kama Tools ya kucampaign, unaona? Lakini Rigathi Gachagua hakuna mtu ameua. Rigathi Gachagua hakuna mtu ameua. The only problem na Rigathi Gachagua ni muongo tu kama Ruto. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa na hand over madaraka kwa Ruto, my friend, Rigathi Gachagua yeye mwenyewe na hiyo mdomo yake aliamuka, my friend, akaanza kutukana Uhuru Kenyatta mbele ya mapresident kutoka kila nchi wenye wamekuja Kenya kushuhudia Ruto akipewa madaraka. Rigathi Gachagua alitukana akamwambia extrajudicial killing, umeua watoto wa watu wewe. Bila kusahau ya kwamba wakati hao watu walikuwa nauliwa walikuwa kwa kiti pamoja na Ruto. Rigathi akaropokwa, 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 akidhani Ruto sasa atampenda. Sasa wakati aliropokwa Uhuru Kenyatta, baada ya kuhand over sword, aliingia kwa gari yake na akatoka na akaenda. Na Uhuru akasema nie dereokora dereokora, nijikute siku moja na support mwanasiasa. The only person who can support ni Raila Odinga. Niliwaambia na hamkunisikia. Uhuru alienda nyumbani, alipigwa vita. Rigathi Gachagua, my friend, alituma magoons wakaenda kwa shamba ya Uhuru. My friend, wakavandalize kila kitu, wakapora mang'ombe, wakapora mambuzi, wakakata miti, wakajenga nyumba pale ati wanajinyakulia shamba. Wakati huo Ruto ametoroka, ameenda nje ya nchi. Rigathi amebaki tu akiambia watu nendeni, choma kila kitu. Security yenye inachunganga shamba ya Kenyatta yote ika withdrawiwa. Wacha nikwambie, watoto wa Uhuru Kenyatta wakanyang'anywa mabunduki, wakaekelewa makesi mpaka Uhuru akaamua kuwatoa nje ya nchi, akapeleka huko nje waende wakae huko, kwa sababu maisha yao ilikuwa hatarini. Walikuwa inasemekana ni walaguzi hata wa masilaha. Kidogo kidogo sasa Uhuru akasema sawa ni sawa. Uhuru akanyamaza. Sasa hivi Rigathi Gachagua anakuja kusema amefutwa kazi, Uhuru amsaidie. My friend, Uhuru tena aanze kupigana tena na Ruto vita, na unajua venye Ruto, my friend, atakangi ujinga. Wewe utaenda kupigana na wakina Farouk Kibet? Unataka kuuliwa mtoto wako? Unataka familia yako tena ikuwe in danger? Uhuru hawezi patikana kwa siasa. Uhuru aliamua kutulia. Nyinyi wenye nguvu piganeni. I told you, you never listened. Unaona? So Wakenya ambao mnanisikiliza hapa na mmekuwa mkinifuatilia, nyinyi mnajua mimi naongeanga ukweli. Mimi ni Mluya na mimi kiongozi wangu mwenye naweza expect akuwe president ni Mudavadi. Lakini Mudavadi, wacha nikwambia, hizi kuwa president kwa sababu ya nini? Huyo mzee namchukia na roho yangu yote, namchukia na roho yangu yote kwa sababu ya nini? Huyo mtu ni wa mtu wa kitu kidogo. Yeye akishadanganywa tu kidogo, amerushiwa kitu namna hii, yeye hawezi risk, hawezi ati kusimama apoteze mapesa mingi ati ana campaign alafu aende aanguke. Yeye anaonanga tu akianguka akisimama kiti ya president ataanguka. Hawezi believe ya kwamba ati anaweza pigiwa kura kila kona ya nchi, ajiamini, unaona? So mimi kama Mluya, mimi kama Maragoli, mimi na believe ya kwamba Waluya kukuwa president si sahi. Lakini mimi huwa naona na hata wakati kampeni zilikuwa zinafanywa, vijana wakisema ya kwamba mimi nimekosana na vijana wengi hata wa kwetu. Mimi nilikuwa na postingi vitu kwa mtandao, naambia watu don't make a mistake, mchague Ruto, mtaumia. Watu wananitukana, wananiambia Jackson wewe ni mjinga bwana. Watu wa kwetu bwana, mpaka watu wa Boma bwana, wananiambia Jackson wewe ni mjinga sana. Tulikuwa nadhani uko na akili, lakini hauna akili. Umelipwa, umelipwa na Raila Odinga uharibie Ruto. Ninawaambia Buda, chenye naona, hebu kujeni huku mniingie ndani muone chenye mimi ninaona. Ninaona damu, ninaona damu. Watu wananiambia kwenda huko. Raila hawezi kuwa president. Raila hawezi kuwa president. Maisha yetu inaenda kubadilika. Ruto akiingia, hii serikali inaenda kuwa ya vijana, tunaenda kupata makazi. Nikamwambia are you sure? Wakaniambia eh. Mimi niliona mwingine kwa inbox juzi akiniambia ni aje Jackson, nitumie 2000 my friend, familia imelala njaa, niko na mashida mingi sana. Nikamuuliza, mimi wakati Uhuru alikuwa kwa kiti, maisha ilikuwa ngumu mpaka nilikuwa najaribu kuambia watu, my friend, wacha nikwambie, wacheni Raila aingie, kwa sababu hii time ya corona ndio imefanya Uhuru akafanya labda kazi ikaonekana ni kama afanyi kazi kwa sababu ya corona, kwa sababu corona ili last for 2 years. Uhuru alijaribu sana, lakini sasa hivi kwa sababu corona imeisha na ni miradi mingi sana wameanzisha, tumpatie huyu Raila Odinga time kidogo aendelee. Alafu oi, watu wakasikia Raila, watu walikuwa wanasikia anataja jina Raila, wanasikia ni kama watatokwa na wazimu. Sasa juzi ananiambia ati nimsaidie na pesa, nikamwambia sikiza, kama nilikuwa naumia wakati Uhuru alikuwa kwa kiti, mkaniambia tuchague Ruto kwa sababu Ruto akiingia shida zetu zitaisha. Sasa hivi Ruto ameingia, mimi na expect wewe unipatie.
Kwa sababu sasa hivi pande yangu haikushinda, pande yako ndio imeshinda. Sasa tena unakuja kuniomba wewe, ukitaka nikudelete kwa simu yangu, jaribu tena kuniambia hivyo siku nyingine. Teseka polepole. Hivyo ndo nilimwambia, teseka polepole. Mimi badala nifikirie venye familia yangu itakula, mimi nikutumie pesa. Mimi nilimwambia my friend, wewe kichwa chako sio mzuri bwana. Kichwa chako sio mzuri. Wakati mnapiga kura, mnapiganga kura mkiangalia maisha ya kesho. Wachangeni kupiga kura na ukabila. Kenya ile kitu yenye nimekuja kuona ni ukabila. Saa hii Wakenya wako busy wanasema Gachagua, Gachagua, Gachagua. Hii kitu imetoka kwa Mkikuyu imeenda kwa Mkale. Tena nataka kuenda tena kwa Mkale, kwa Mkikuyu. Tena ile kidogo kidogo tena utaona tena Mkale. Guys, sikizeni hapa. Kama Mjaluo angekuwa mtu mbaya vile ambavyo Rigathi Gachagua alikuwa anaambia Wakikuyu Jaluo ni mbaya. Alikuwa anaambia Wakikuyu, huyu mtu ametuletea Mjaluo, ametuletea huyu Raila, mtu hajatairi, mtu mubaya, mchawi, mtu wa kitadawiri. My friend wakina Moses Kuria walikuwa nasema huyu mtu ameoza, huyu mtu hata uwezi mweka kwa bag ya mahindi, ataozesha mabagi zote. Yani walikuwa na abuse Raila bwana, walikuwa na abuse. Martha Karua alikuwa anajaribu kuongea my friend, hata karibu apigwe. Alikuwa ameenda kwa kwao my friend kukampeni, hata karibu auawe. Kwa sababu hawataki Raila, unaona? Lakini wanasahau ya kwamba Jaramogi Odinga zamani guys, wakati mnaweza mkienda msome historia mtaona Jaramogi Odinga wakati alikuanga apewe kiti ya prime minister, wakati mbeberu alikuwa anataka kurudi kwao, Jaramogi ndio alikuwa anafaa kupewa hii kitu, lakini Jaramogi Odinga juu alikuwa na roho ya utu. Unaona, hiyo ni tradition ya kutotairi, mambo ya kutotairi hiyo ni mambo ya tradition. Yeye roho yake ilikuwa ni roho ya utu. Yeye akaona Wakikuyu wengi waliuliwa sana kwa Mau Forest huko hivyo Nyeri. So akasema hiyo damu ya Wakikuyu yenye ilimwagika, sasa hivi Jomo Kenyatta ashatoka jela, ako huko Lodwar. Mbona asitafutwe kwanza akuje akalie, mimi nikuwe mdogo wake, alafu akisha kalia kalia at least Wakikuyu ile uchungu walikuwa nayo itoke, alafu mimi nitakalia baadaye. Mbona isikuwe hivyo? Yeye ndio alisema. Hakuna mtu alisuggest Jomo Kenyatta akuwe president. Jomo Kenyatta wakati alikuwa anasoma Kenya zamani, alisoma akasoma akasoma akafika mkubwa, missionaries wakamchangia pesa wakamtuma huko London aende awakilishe Kenya, ajaribu kurepresent miswada ya Kenya vile Kenya inataka kujikalisha yenyewe. Alipofika kule, ladies and gentlemen, akawa anafanyia mzungu mmoja kazi. Hiyo ni historia guys, endeni msome historia. Akapata mzungu mmoja, mzungu mwenye amezaa watoto wasichana wengi, akawa sijui shamba boy kwa hiyo boma, akamfanyia kazi, akamfanyia kazi, akafall in love na mtoto msichana huyo mzungu mmoja, wakapendana. Na saa hiyo Kenya alikuwa amewacha bibi. Walipopendana, ladies and gentlemen, akamzalisha huyo mzungu mtoto, akachanganyikiwa, akasahau hata chenye kilikuwa kimempeleka huko. Miaka ikaenda, wakati miaka imeenda ndio akaamua kurudi Kenya. Sasa baada ya kuona ni kubaya, akaamua tena kurudi Kenya nini nini, akajaribu tena kukaa ni kama ana kampeni, akashikwa akatupwa ndani. So wakati alitupwa ndani, ladies and gentlemen, alipotoka sasa ndio sasa akakuja akapewa hiyo kiti after some time. So ukiangalia Wajaluo my friend, ukiangalia kama ni kitu inaitwa kubetrayiwa, Wajaluo ndio wamebetrayiwa. Wajaluo walipeana hii kitu kwa roho safi wakidhani wanapatia watu wazuri, wakageukwa. Na wakati waligeukwa ndio unaona hata sasa hivi Wajaluo hata wakati watu wanaandamana hawaandamani. Wameumia Wajaluo, wameuliwa. My friend Mboya aliuliwa. Watu wameuliwa wengi sana. Watu wameuliwa wengi sana. Wajaluo wameuliwa vibaya sana. Unaona? Kwa sababu tu hawajatairi na hawawezi ongoza kabila zingine kwa sababu ni wajatairi. Lakini guys, mimi najaribingi kutumia wisdom. Mimi ni mtu uwanga, Mungu amenipatia wisdom. Sasa hivi Kenya, sasa hivi wanawake wa Kenya wengi wanaolewa na wazungu. Wanawake wengi hata Wakikuyu wengi wanaolewa na wazungu. Na mnajua vizuri kabisa kabisa mzungu, wale wazungu wenye wanaoa wengi hawajatairi. Wazungu huwa watairi, wanasemekananga ukukata hiyo ngozi ni makosa. Hiyo ni tradition yao. Wazungu huwa hawatairi, lakini wanawake wetu wengi kutoka Kenya wameolewa na wazungu. Na wale wanawake wenye mko hapa mnanisikiliza hapa kwa comment section, wenye mmeolewa na wazungu ama wenye mlikuwa mmeolewa na wazungu mkadivorce, mnaweza confirm hapo kwa comment section. Wazungu huwa watairi. Na mzungu, acha nikuambie, hawezi akafanya na wewe mapenzi kama hujamnyonya kitu yake. Hebu imagine hiyo kitu haijatairi, huko ndani iko na usaa, unanyonya hizo bakteria, unameza, ukishameza my friend, unarudi unatumbuiza huyo mzungu, Alafu huyo mzungu anakupatia pesa, unatumia wazazi wako nyumbani, wazazi wenye hawawezi wakaongozwa na mtu hajatairi, wanakula pesa za mtu mwenye hajatairi, mtu mwenye analala na watoto wake. But I hear someone say amen. So wakati mnaona nikiongea kitu nimeanza, wacha kujaji, usikiza mpaka mwisho, usikie nasema nini, and then mpaka mwisho, ukishasikiza mpaka mwisho, kuja sasa uongee. Kuja sasa uongee. Manake sisi ni Wakenya na tuko na akili bwana. Hauwezi kataa ati kuongozwa na mtu mwenye hajatairi, uende uongozwe na muuaji, alafu huyo muuaji aanze kukulia watoto, akufanye ubaki maskini hohehahe, maduka zenyu, biashara zenyu zivunjwe, zimalizwe. Alafu wakati mnaambiwa, mnaanza kusema oh, unatuambia nini? Ujinga yenyu. Na hii ujinga ni wakati wa Kenya lazima waamke. Tuamke, tuache kubebewa akili. Am I preaching to somebody? Am I preaching to somebody? Wewe utakujaje kutuambia ya kwamba ati Rigathi Gachagua alibeba miili akaleta kwa supermarket? Aliingizia miili wapi? Na supermarket ilikuwa imevunjwa madirisha, ni tumianya tu ndio tulikuwa pale. Watu walikuwa na sneak kwa tumianya, wanaenda wanaiba wanachomoka, wanaiba wanachomoka. Aliingizia miili wapi? Na hamprovide CCTV ya kuonyesha ya kwamba Rigathi Gachagua alileta mwili. Hata hizo miili mnasema zilipatikana huko ndani zilikuwa zimeoza. Hakuna mtu mwenye ametuonyesha hizo miili akatuambia ndio hizi miili zinanuka. Yote tu ni kwa sababu mnajaribu kumaliza Gachagua kisiasa. Gachagua anapiga siasa na haja ya Gachagua ni ku make sure Ruto ni one term. Lakini my friend, leo acha nikwambie, Rigathi kupewa kura kama president itakuwa ngumu. Na ndio kwa maana unasikia watu wanasema Rigathi Gachagua anafaa atafute kiongozi mwingine mwenye ako na ushawishi mkubwa amsupport. Yani ni heri hata kiongozi mwingine wa kabila ingine akuwe president, Rigathi Gachagua akuwe vice president. That is the only way you can defeat President Ruto. Bila hiyo, wacha nikwambie my friend, Ruto anarudi. Ruto anarudi, na wacha nikwambie, hii ni term mbili. Guys, I am telling you, mark my words. Rigathi Gachagua akisimama na Ruto, Ruto amesema hata kama Rigathi Gachagua sasa anaweza pigiwa kura saa hii na ashinde, hauwezi mpatia kiti. Amesema hiyo nayo, amesema huyu mtu akinishinda kwa uchaguzi, I cannot hand over power to him kwa sababu this man is incompetent. So ladies and gentlemen, I think tumeweza kuelewana hapo kufikia sasa, watu mmenielewa. Mimi sikumaanisha ya kwamba ati miili zinaingizwa. Nilikuwa nataka mjaribu kuona serikali inatubeba aje, inatubeba kama matako zao ama inatubeba namna gani, kwa sababu sisi tunapoona hiyo video tunaona tu kabisa kabisa hao ni vijana na magunia wanajaribu vile watasneak ndani na hizo magunia wasombe vitu wakiweka ndani ndio watoke nazo. Lakini hao polisi wanatuambia ati miili zililetwa. Kwani miili wakati zililetwa, unataka kuniambia Rigathi Gachagua ni mchawi? Alipuliza dawa polisi waka faint, akakuja na miili akaingiza. Baada ya kutoka kwenda akawacha hiyo dawa ikiisha nguvu. Wakati iliisha nguvu, polisi wakarudi back to normal. So asubuhi ilipofika, walipoona wenye supermarket wamefika, polisi nao wakaona, kwa sababu wenye supermarket wamefika, let us hand over the shift to them, let us go home. So walipoenda nyumbani, nao wenye supermarket walipofika pale ndani wakapata miili zishafikishwa na Gachagua, ndio wakaamua sasa kupigia polisi waambie ni aje, mumetokaje hapa? Tumepata miili zimeozea huku ndani. Ni nani aliweka hizi miili ndani? Ndio sasa warudi wazingire supermarket. Nikuwaulize, mbona supermarket ya Quickmart ilizingirwa kutoka asubuhi mpaka usiku bado tarehe 26 ilizingirwa? Kwa nini ilikuwa inazingirwa? Okay, kama wangesema ya kwamba ati hizo madirisha zote zilivunjwa, zinabomolewa, zichomelewe, so polisi lazima wasimame pale kuzuia raia wasiingie, waendelee kuiba, inge make sense. Lakini walizingira tu hiyo place na hakuna kitu ilikuwa inaendelea. Na sio hiyo tu supermarket iliibiwa peke yake Kenya mzima, ma supermarket ziliibiwa nyingi sana Kenya mzima, lakini hakuna supermarket tumeona imemwagiwa polisi kuchunga ama kuzingira hiyo area ati kwa sababu watu walikuwa wameiba. Hatujaona kitu kama hiyo. So ladies and gentlemen, this is time we have to wake up, let us work together, tupige hii serikali iende kule inaenda, manake hii serikali inatubeba ujinga. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen, na tusikubali my friend kupatia viongozi wauaji kiti, kwa sababu my friend, mtu yoyote mwenye umeambiwa ameua. Sasa Gachagua yeye mwenyewe ndiye na saa hii ana kampeni akisema Ruto ni muuaji. Si yeye ndiye anasema Ruto ni muuaji, Ruto ni mwizi.
Sasa hii hata yeye mwenyewe ndiye anaconfirm ya kwamba Ruto alichomea watu kwa Kiambaa, kwa nini, kwa kanisa. Yeye alikuwa chifu wakati huo na hajawahi tamka hiyo maneno aambie watu ya kwamba Ruto aliua watu kwa Kiambaa kwa church. Lakini sasa hii kwa kampeni anasema. So kwa hiyo muda yote huyu jamaa ni mambo ngapi yenye huyu jamaa amefunikia yenye hajaambia watu? Guys, hebu saa zingine pia tukue wajanja. It is either Gachagua anadanganya ama Gachagua anasema ukweli. So mtampatia kura sababu ya sympathy tena kama venye mlifanyia Ruto. Ruto mwenye bibi yake ni prophetess, mwenye alikuwa analia mapasta wa Kikuyu wale wakubwa wakubwa wa hizi makanisa zote kubwa kubwa, sitaki kuwataja majina, wenye walikuwa wanaenda kwa Ruto, Ruto anaenda kwa makanisa zao anafanya maharambee, wanaambia Ruto, Mungu ametutuma tukuambie wewe ndio president wa kipekee mwenye utaweza kukomboa nchi ya Kenya. Baada ya Ruto kuingia sasa ni mnyama anamaliza watoto wa watu. Wale watoto wenye Ruto ameua, wale watu wenye Ruto ameua na watoto wenye amefanya wakadisappear ni wengi zaidi. Ni wengi zaidi, ladies and gentlemen. Hata zile serikali zote ukiziweka pamoja, watu wenye washawahi uliwa na hizo serikali, ukikompea na hii term mbili yenye ama hii miaka mbili yenye Ruto ameongoza, watu wenye wamepotea kwa mikono ya Ruto ni wengi sana kuliko wale watu wote washawahi uliwa na hizi government zimepita. Sasa hiyo hujaweka watu wenye waliuliwa kwa Shakahola na watu waliuliwa kwa Shakahola pia. Kumbukeni Pastor Mackenzie huyo mwenye alikuwa anadanganya watu dunia inaisha 2022 ati watu wa first wakufe. Inasemekana yeye ni spiritual father wa bibi ya Rigathi Gachagua. Unaona, yeye ndio alikuwa spiritual father. Yaani hiyo kanisa ya Mackenzie inasemekana ndio ilizaa hii kanisa ya bibi ya Gachagua. So kuna mambo mingi sana yenye ambayo guys tunaweza taka kujua yenye sidhani kama kuna mtu ako ready kutuambia. Lakini after some time tu kuna mtu tu atakujanga tu ajitokeze na atakutuambia ukweli. Manake Mackenzie alituambia kitawaramba, kitawaramba. Kimewaramba ama kijawaramba? So thank you so much guys, please let us meet on the next video. Please leave your comment there on the comment section, like this video and don't forget to subscribe. Na wale watu mnasema ati mumechoka na mimi mnataka ku unsubscribe kwa sababu ya zile vitu ninaongea. My friend, hii ni content my friend, na content inaweza kukufavor na inaweza kukosa kukufavor. Mimi nina analyze, lakini wewe wakati nina analyze lazima pia niguzie pande mzuri na niguzie pande mbaya. Siwezi kuwa biased, lazima nikuwe hapo katikati. So ukitaka vizuri, sikiza story mpaka mwisho, and then ukishaona mpaka mwisho story imeisha, then unaweza kuwa na comment yenye ina make sense, lakini usianze tu kwa kitu na kuanza kunitusi kwa sababu nimeongelelea vibaya kwa mtu mwenye una support. Au vipi guys? Thank you guys for listening. Thank you for paying attention up to this far. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson up.